Mkoa wa Ruvuma wahifadhi akiba ya chakula tani zaidi ya 700,000 na kufanya kuendelea kushika nafasi ya kwanza kitaifa kwa uzalishaji wa mazao ya chakula. Na mabondia wa kike Halima Vunjabei na Injini Mayage watarajiwa kupigana Aprili 25 mwaka 2023 katika pambano la kuwania ubingwa wa kitaifa wa wanawake. Habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa popote pale ulipo, karibu. Hii ni Asubuhi Njema, mimi ni Nelson Munema. Mkoa wa Ruvuma umewatoa hofu wa Tanzania na kusisitiza Tanzania kuwa hali ya chakula kwa mkoa ni nzuri, kwani una akiba ya tani 787,190 huku mahitaji ya chakula yakiwa tani 469,172 kati ya tani 125,000 1,256,362 za chakula ambacho kimevunwa katika msimu wa kilimo 2021-2022 na kufanya mkoa kuendelea kushika nafasi ya kwanza kitaifa katika uzalishaji wa mazao ya chakula hapa nchini. Kutoka Ruvuma, mwanahabari wetu Dita Nyoni anaripoti.
Akitoa taarifa ya maendeleo ya sekta ya kilimo kwenye kikao cha ushauri cha maendeleo ya mkoa ambacho kimehudhuriwa na wadau wakiwemo wabunge, wakuu wa wilaya na viongozi mbalimbali, mkuu wa mkoa Kanali Laban Thomas amesema kwa kuwa kilimo kinategemea mvua na zinaendelea kunyesha, amewataka wananchi kuzitumia katika kuzalisha zaidi chakula.
Tulivuna jumla ya tani 1,256,362 na mahitaji ya chakula ni tani 469,172 na kusababisha kuwa na ziada ya tani 787,190.
Aidha, Kanali Thomas amesema kwa kuwa mkoa umekamilisha ujenzi wa madarasa 156 kwa shule za sekondari ambayo yamegharimu zaidi ya shilingi bilioni 3, ameagiza kuchukuliwa hatua kwa wazazi watakaoshindwa kupeleka wanafunzi waliochaguliwa kuanza kidato cha kwanza.
Tusiwe na mzaa na wala tusione huruma wala mwali kukamata wale wote ambao hawatafika shuleni. Tuwatumie maafisa tarafa wetu kuhakikisha wanafunzi wote waliochaguliwa wote wanakwenda shuleni.
Tuendelee kuimarisha mashirikiano yetu ili wananchi waweze kunufaika na hii keki ya taifa ambayo Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya sita huwa wanaitoa katika kipande cha mkoa wetu wa Ruvuma.
Pia mkoa umefanikiwa kujenga vituo vya afya 12 kupitia fedha za tozo, serikali kuu na wafadhili, sanjari na majengo matatu ya wagonjwa wa dharura, huku ukiendelea na ujenzi wa hospitali 5 za wilaya. Kutoka Ruvuma, Gitanyoni, Channel 10.
Serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 6.9 za malipo ya pango la ardhi, ikiwa ni malimbikizo kutoka kwa wamiliki 2819 waliojitokeza kulipa tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alipotoa msamaha kwa walioshindwa kulipa kwa wakati sahihi bila riba.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Alan Kijazi amesema pamoja na serikali kutoa msamaha huo, pia imefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 11.9 ikiwa ni madeni ya msingi ya wamiliki wa ardhi waliojitokeza kutumia fursa hiyo ya msamaha.
Katika kipindi hiki cha msamaha wa riba, baada ya tarehe 31, wizara itachukua hatua za kisheria ikiwemo kufuta milki kwa waliokaidi kutimiza masharti ya umiliki kwa maana ya kulipa kodi ya pango la ardhi kwa mujibu wa kifungu cha 45 cha sheria ya ardhi sura ya 113. Lakini pia tutafungua mashauri ya madai kwa wale wote ambao wameshindwa kulipa kodi ya pango la ardhi na kunadi mali ili kufidia kodi husika. Huu ni utaratibu wa kawaida kabisa kwa wale wote ambao hawataki kufuata taratibu za ulipaji wa kodi.
Aidha, ametoa wito kwa wananchi ambao bado hawajajitokeza kutumia fursa kabla ya Disemba 31 mwaka huu, zoezi hilo litakapohitimishwa rasmi, hatua stahiki zitachukuliwa kwa waliokaidi kutimiza masharti ya umiliki, ikiwemo kufuta hati miliki na kufungua mashauri ya madai na kunadi mali za mhusika ili kufidia madai.
Tungeweza kukusanya shilingi bilioni 145 elfu milioni 980 na laki 9. Kwa hiyo hizi ni fedha nyingi ambazo kutokana na wananchi kukwepa kukamilisha majukumu ya kisheria, serikali imekosa mapato, na ndio maana tunaona kwamba ni muhimu sasa viwanja hivi vikamilikishwa kwa watu wengine ili serikali iweze kukusanya mapato yanayotarajiwa.
Dr. Kijazi pia amewataka wananchi waliopimiwa viwanja lakini bado hawajakamilisha umiliki ndani ya siku 90 kujitokeza kukamilisha mchakato wa umiliki. Endapo watashindwa kujitokeza, viwanja vyao vitauzwa kwa watu wengine. Juma Abdurrahmani, Channel 10.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Kighoma Malima amewahakikishia wazee kuwa serikali itaendelea kuboresha maisha yao kwa kuwapatia huduma bora za kijamii. Kutoka Mwanza, Henry Kavirondo anaripoti.
Mkutano huo na Umoja wa Wazee mkoa wa Mwanza uliowakutanisha wazee hao na maafisa ustawi wa jamii kusikiliza na kutatua kero zinazowakabili wazee unaeleza nia hiyo ya serikali.
Niwahakikishieni wazee wangu kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inawathamini sana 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 sana. Na sisi kama wakuu wa mikoa tuna maelekezo mahususi. Kadri tunavyokuwa kiuchumi ni manufaa yetu sisi wana Mwanza wote, na nyinyi wazee wangu tutanufaika sana na kuwa na mji ambao una uwezo mkubwa sana wa kiuchumi. Hao ambao nyinyi mmetujenga na mmetutengeneza, penye ajira nyingi, na mtu anapata fursa kubwa zaidi ya kuwahudumia wazee wake na kuhudumia, kufanya majukumu ya wakina mama, wajane, mayatima. Lengo ni kuipeleka GDP ya Mwanza kuwa kubwa sana.
Mwenyekiti wa wazee wa mkoa wa Mwanza Charles Masala Kulangwa amesema wamefungua akaunti maalum ya chama cha wazee ili kukiimarisha chama hicho kwa lengo la kukipa nguvu za kuzungumzia haki zinazowahusu.
Tuko kihalali kiserikali. Tumefungua pale Nyerere Lodge Bench kwa kiwango kidogo sana, lakini wapo wafadhili ambao wanatufadhili ili kufanikisha mambo yetu.
Tutamsaidia mkuu wa mkoa na tuko tayari kabisa atutumie wakati wowote. Kama ulivyoona wazee tulikuwa wengi, na ukishaona vichwa vya mvi manake busara ilikuwepo. Sasa tuko tayari kutoa hata ushauri na ushauri kwa wenzetu ambao bado wako maofisini, makazini. Tusingependa haya tunaoona yanawakuta wazee wengine ambao hawakujipanga yawapate na wao. Wazee wote hatufanani. Kuna wazee ambao hawakujipanga, wako mitaani wanaombaomba, wako kwenye makambi ya wasiojiweza.
Pamoja na mambo mengine, umoja huo unaipongeza serikali ya awamu ya sita na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa miradi ya kimkakati na kuvitangaza vivutio vya utalii kupitia filamu ya The Royal Tour. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Mkuu wa mkoa wa Mara Meja Jenerali Suleiman Mzee ameonya baadhi ya wasimamizi wa miradi mkoani humo kushindwa kusimamia ipasavyo, hali inayopelekea miradi mingi kushindwa kukamilika kwa wakati. Kutoka Mara, Musa Makali anaripoti.
Meja Jenerali Suleiman Mzee amefikia hatua hiyo baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi wa maji Mgango Kiabakari Butiama, huku mkandarasi mshauri wa mradi huo akitajwa kuwa chanzo cha tatizo, ambapo amesema kusuasua kwa mradi huo ni kurudisha nyuma jitihada za serikali katika kuhakikisha kila Mtanzania anafikiwa na huduma hiyo ya maji.
Mwezi wa 12 tarehe 17, hiyo miezi 24. Lakini kutokana na changamoto za hapa na pale, mkataba huu umekuwa extended mpaka mwezi wa 6 mwakani tarehe 30.
Lakini ukiangalia mkuu, hapa tunakuja kuna eneo la kijiji cha Kuruwaki, Kiriba, kata ya Kiriba, ambayo kata ya Kiriba unabeba kata ya Mgango na Kiriba, hawana maji.
Mara baada ya kupokea taarifa hiyo, Meja Jenerali Suleiman Mzee anapata fursa ya kukagua mradi huo, ambapo anasikitishwa na kusuasua kwa ujenzi wake.
Sasa wewe jibu swali, ili jengo limekamilika halijakamilika?
Halijakamilika.
Lile limekamilika halijakamilika?
Lakini sioni mtu anafanya kazi. Ningekuta mtu ana hata na nyundo anagonga na msumari, najua kazi inaendelea. Lakini hapa kazi zimesimama. Naenda kufuatilia mradi. Niletee schedule of work. Kama hamwezi kusimamia mradi mjitoe. Lakini haiwezekani mkandarasi analalamika, mmekana makandarasi yake, hamtaki kumwambia aendelee na ujenzi.
Kisha maelekezo yakatolewa.
Mwanzo sijafurahishwa na hali ilivyo. Kwa hiyo ni jukumu langu kama kiongozi na wenzangu kuendelea kuwafuatilia ili kuwabana wahakikisha wanakamilisha katika muda. Lakini kwa hali halisi niliyoiona, hata mimi sijafurahishwa, nimeona ni kama hadithi, tunapigana hadithi. Kwa hiyo naamini tuna wajibu sasa kuwafuatilia, tuone kweli kazi inafanyika, yale mahitaji ambayo yanapungua yaondoshwe. Na nimewambia hii kisingizio cha COVID kimekuwa kama sifa vile, kila ukimuuliza mtu anakuambia COVID. Sasa ni ubabaishaji. Kwa hiyo tutawafuatilia tuone tunakimbiza ili gurudumu liende vizuri.
Kutokana na jitihada zake anazopambana kwa ajili ya kuleta fedha kwa ajili ya kuendesha huu mradi, namshukuru sana, aendelee zaidi pia kutupatia miradi mingine ili tuendelee wananchi kuwatua ndoo wakina mama, kwa sababu wanahangaika sana.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Jeshi la polisi mkoani Pwani linawashikilia madereva 17 wa magari yanayosafirishwa kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda nje ya nchi IT kwa kosa la kusafirisha abiria kinyume cha sheria ya usalama barabarani sura namba 168 inayokataza magari hayo kusafirisha abiria. Kutoka Kibaha Pwani, mwanahabari wetu Margaret Marisa anaripoti.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo, madereva hao wa magari hayo maarufu kama IT huanzia safari zao bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi za jirani ikiwemo Zambia, Rwanda, Burundi na Kongo kupitia mikoa kadhaa ukiwemo mkoa wa Pwani, Morogoro, Iringa na Shinyanga, na mara kadhaa wamekuwa wakisababisha ajali na kuleta madhara makubwa kwa abiria.
Zoezi hili la ukamataji wa madereva hawa wanaokiuka sheria za usafirishaji wa magari, zoezi hili litaendelea na madereva wote wanaokamatwa kwa zoezi hili watafikishwa kituo cha polisi na baadaye kufikishwa mahakamani wakajibu mashtaka haya mahakamani. Tunafanya hivi ili kuhakikisha mwisho wa siku kusiwepo kabisa barabara hii. Yapo magari rasmi, mabasi ambayo yana vibali vya kubeba abiria.
Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linaendelea kuwakumbusha madereva wanaokaidi na kuvunja sheria ya usalama barabarani kwa maksudi kuwa waache mara moja, kwani wataendelea kukamatwa na kufikishwa mahakamani.
Natoa wito wangu kwamba watu wote ambao mnajihusisha katika kusafirisha magari kwenda nchi za nje wafuate sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani. Kwa mtu yote yule atakayefanya makosa hayo, tutachukua hatua kali kupeleka mahakamani, na hawa tumeanza kama mfano.
Margaret Malisa, Channel 10, Pwani.
Umoja wa kikundi cha wanakiela wanaoishi ndani na nje ya wilaya ya Kyela Ibasa wametoa vifaa tiba katika kituo cha afya Ipinda pamoja na bima za afya kwa wazee wasiojiweza wilayani Kyela mkoani Mbeya ili kuwaepusha na gharama za matibabu pale wanapopata changamoto za maradhi. Mwanahabari wetu Epimachus Apolinali anaripoti.
Mwenyekiti wa kikundi hicho Isaya Mwakifulefule ametaja lengo la kutoa vifaa tiba na bima za afya kwa watu wenye ulemavu pamoja na wazee na kueleza kwamba wamekuwa wadau wa elimu katika halmashauri hiyo, ambapo wamekabidhi madawati 30 kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kyela.
Hii michango mnayoona hii inatoka kwa sisi sote. Huu ni mwaka wetu wa 4 wa kurudi nyumbani kuja kuwasaidia ndugu zetu kutokana na changamoto zao mbalimbali. Ukijumlisha jumla ya wanufaika ndugu zenu wengine ambao walishanufaika huko nyuma, nyinyi kwa idadi yenu mtafikisha sasa impact ya watu zaidi ya 1000 tukijumlisha kila mwaka ambao wamekuwa wakinufaika.
Wanaipinda, kwa maana ni fursa pekee ambao mmepata Wanaipinda. Zipo sehemu mbalimbali, wilaya hii ni kubwa, lakini pia kata hii ni kubwa, lakini mmependelewa Wanaipinda hasa.
Aidha, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kyela Dr. Mariam Ngwere amewashukuru wana kikundi cha Ibasa kwa misaada mbalimbali ikiwemo madawati pamoja na mahitaji maalum kwa watu wenye ulemavu, huku baadhi ya wanufaika wa misaada hiyo wakawa na haya ya kusema.
Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kyela tunawashukuru sana kwa sababu hatuna uwezo wa kumsaidia kila mtu, lakini watoto wenu wameweza kupunguza ule ugumu wa sisi kuwafikia kila mtu katika eneo lake.
Misaada.
Wapate elimu. Wengine wanakaa majumbani hawana hata elimu, lakini nipende tu kuwashukuru kwamba tunashukuru kwa kutuona, tunashukuru kwa kutupa msaada. Mungu awabariki na Mungu awaongezee pale mlipochota. Asante sana.
Lakini kwa moyo wenu ambao Mungu amewatuma hata mmefanya, si kwamba ni matajiri, lakini mna moyo wa upendo kwa ajili ya jamii yenu ya Kyela.
Nikiripoti kutoka wilayani Kyela mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Jumla ya tani 52,160 za korosho ghafi zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 98 zimeuzwa katika minada 16 kupitia vyama vikuu vya ushirika vya Runali na Lindi Mwambao vilivyopo mkoani Lindi. Taarifa ya mwanahabari wetu Abdulaziz Ahmedi inasomwa studio.
Hayo yameelezwa na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Lindi, Cecilia Sostenes, wakati wa mnada wa 10 wa zao hilo ulioendeshwa.
Naam, taarifa hiyo ikiwa tayari tutarejea tena, lakini kwa sasa ni habari za michezo. Kampuni ya Mdeme Sports Promotion kwa kushirikiana na kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini TPBRC imeandaa pambano la ubingwa wa kitaifa kwa upande wa wanawake ambao itakuwa ni mara ya kwanza na itagombewa na mabondia Halima Vunjabei na Engin Kayange mnamo Aprili 25 mwakani.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa kampuni ya Mdeme Sports Promotion Esther Mdeme amesema pambano hilo ni mahususi kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwasukuma wanawake mbele kwenye shughuli zao za kila siku ikiwemo michezo.
Tumevutiwa sana na utendaji wake wa kazi. Ni mama ambaye kwa kweli ni mama amegusa wengi, amegusa kila kona. Ni mama ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunamuunga mkono katika michezo, hasa katika kuinua vipaji vya wanawake.
Wanawake wanaweza, na hawa waliokuwa mbele yetu wanawake ambao ni mabondia wanaweza, na pia na promoter naye vile vile ni mwanamke. Kwa hiyo sisi kama commission pambano hili tumeliidhinisha.
Pamoja na hayo, makamu wa rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Agapita Anton amesema mkuzaji huyo anatakiwa kutengeneza mkanda mpya wa ubingwa kwa wanawake, ambapo kamisheni itaomba kwa mamlaka husika mkanda huo uwekwe picha ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yeye ni bingwa katika mambo ya nchi kama hivi, anasema promoter anapiga mwingi. Na sisi kama kamisheni na sisi tunakubaliana naye kwamba mambo anayofanya kila mtu anayakubali. Kiasi kwamba na sisi kama kamisheni tunataka tumuenzi mama yetu. Ikiwezekana tuombe kwenye mamlaka, kama watatukubalia basi tuweke picha ya Mama Samia Suluhu Hassan kwenye mikanda yetu ya ubingwa wa taifa.
Nimelipokea kwa furaha sana. Nafurahi kwamba nimepata nafasi ambayo si rahisi kuipata, na nashukuru uongozi wangu kwa kuniona kwamba mimi ni bora.
Ni jambo la kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu na kumshukuru promota wetu mwanamke mwenzetu kwa kutushika mkono sisi wanawake na kuona kwamba wanawake nao wana uwezo wa kucheza main card. Sio siku zote sisi tuwe support tu kwa wanaume.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani.
Mkoa wa Queens FC ya mjini Iringa inayoshiriki ligi ya wanawake nchini imeanza mazoezi maalum kuelekea mechi zijazo, ambapo maandalizi yamejikita kwenye kufanyika marekebisho baadhi ya mapungufu yaliyojitokeza katika michezo miwili iliyopita.
Mkoa wa Queens yenye maskani yake mjini Iringa imerejea tena katika uwanja wa mazoezi, na mara hii ni mazoezi yenye programu maalumu kwa ajili ya kubaini dosari zote za kiufundi zilizojitokeza katika michezo yake miwili ya awali iliyopelekea timu hiyo kuangukia pua na hivyo kushindwa kuambulia hata alama moja katika michezo hiyo.
Mapungufu huwa yanaonekana tu, tena hasa ukicheza na timu kubwa zaidi. Tuliyapata mengi, kwa hiyo nafikiri kuanzia leo na tunakoelekea tutayafanyia maboresho na kuyarekebisha kabisa ili mechi inayokuja tuweze kufanya vizuri, hasa kwenye swala la umaliziaji. Kwenye kufunga kidogo ndio imekuwa changamoto.
Kathleen Lutego ni nahodha wa mkoa wa Queens na hapa anatanabaisha juu ya maandalizi na matarajio ya michezo ijayo.
Uwanja wetu wa nyumbani tunaweza kuutumia vizuri, yani tuna mazoea nao na tunaamini wao wakija ni wageni, sisi ni wenyeji. Tutatumia advantage hiyo na tutaweza kushinda.
Mchezo ujao timu ya mkoa wa Queens itaikaribisha timu ya Amani Queens kutoka kule mkoani Lindi katika uwanja wa nyumbani wa Samora mjini Iringa. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea. Mimi ni Nelson Munema.